Tarehe 17 mwezi huu wa 4 lilitokea tukio la kusikitisha ambapo baba alimchezea mtoto wa kambo wa miezi 11. Tukio lilikuwa mtoto yule alikuwa amebebwa mgongoni na mama yake. Yule baba kwa sababu ile michezo alikuwa ameizoea, akampitia yule mtoto kwa kumpenyezea kidole sehemu zake za siri. Kwa baada ya tukio lile, mama alikuja kutoa taarifa kituoni, na baada ya uchunguzi wa daktari ikathibitika ni kweli yule mtoto sehemu zake za siri ziko wazi. Hajaingiliwa kimwili, lakini sehemu za siri ziko wazi, ina maana yule mtoto amezoeleka kuchezelewa. Kwa hiyo yule baba, hatua za kisheria zinaendelea juu ya yule baba.
Tumefanikiwa kukamata jumla ya mirungi kilo 300, heroin gramu 4, bangi kilo 87 na gramu 350, pamoja na pombe ya moshi gongo lita 180. Na vitu hivi vyote, operesheni hii ni ya kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 25 April. Lakini mbali na hiyo, tuliendelea na operesheni ya kukamata magobole na wale wote ambao wanamiliki silaha isivyo halali. Katika operesheni hii jumla tumekamata silaha 23 aina ya gobole, ambapo katika silaha hizo wilaya ya Pangani magobole 5, wilaya ya Kilindi magobole 18. Jumla inafanya magobole 23. Na pia watuhumiwa hawa wamekiri kujihusisha na matukio ya uwindaji haramu, ambapo pia tulikamata na nyama baadhi yao, lakini na pikipiki ambazo zilikuwa zimebeba hizo nyama. Lakini mbali na hiyo pia, kama mnavyojua, Tanga tunayo changamoto ya wahamiaji haramu. Kwa hiyo katika operesheni yetu pia tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 20 ambao wametokea nchi ya Somalia na Ethiopia, na wote wanakiri kufanya kuhamia nchini isivyo halali, shida ikiwa ni uchumi wa nchi zao walikotoka ni ngumu, kwa hiyo wanatoka kwenda kujitafutia maisha ughaibuni.